Tunaendelea na mjadala wetu sehemu ya pili unaohusu heshima ya kuzaliwa. Sisi watetezi wa uhai tuna salamu yetu, uhai zawadi ya Mungu, mali ya Mungu.
Zawadi ya Mungu, mali ya Mungu. Tuupokee kwa ukarimu, upendo na shukrani.
Tuupokee kwa ukarimu, upendo na shukrani. Tulinde, tutetee, tudumishe.
Tuulinde, tuutetee, tuudumishe.
Sisi ni watu wa uhai na kwa ajili ya uhai.
Sisi ni watu wa uhai na kwa ajili ya uhai.
Kwa majina anaitwa Grace Shayo kutoka ProLife Tanzania. Nimeambatana na
Godfrey Mkaikuta, Moblato wa Kibenediktini, mtetezi wa uhai.
Godfrey Mkaikuta.
Naam, naam.
Tunajadili kuhusu heshima ya kuzaliwa.
Kabisa.
Kipengele cha kwanza kinasema kila mama mjamzito hubeba uhai wa kila binadamu tumboni mwake.
Mm. Mm.
Hebu tushirikishe ina maana gani hii, na tunaipata katika kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 7.
Mm. Ndio, kila binadamu anabeba uhai kamili ndani ya tumbo lake.
Ndio.
Kwa nini tunasema kila mama anabeba uhai kamili? Moja, kwa sababu ufahamu vizuri dada Grace kwamba kijiai cha mama na mbegu ya baba na roho wa Mungu vinapokutana kwa mara ya kwanza, japo ni nukta ndogo kabisa, ni mtu kamili anayeianza safari yake katika tumbo la mama.
Ndio. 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 Ndio.
Maana yake nini? Nguvu za urithi zinaanza kumuingia mtu huyu mpya, kama tulivyokwisha kusema kipindi cha kwanza, kama kumbukumbu imekaa vizuri, kwamba mtu huyu ni wa pekee na asiyeweza kujirudia na ni mdogo anayeendelea kukua pole pole ndani ya tumbo la mama.
Ndio.
Sasa maana yake unaniuliza, inatoka Isaya.
Isaya 9 sura ya 9.
Sasa maandiko yanasema nini kuhusu kila mtu, kila mtoto mdogo ana uhai kamili ndani ya tumbo la mama. Isaya 9 aya ya 6 mpaka ya 7 labda.
Ndio.
Nitasoma kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mstari hapo, amezaliwa.
Ndio, amezaliwa.
Na tumepewa mtoto mwanaume, tupo pamoja, na uzao wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Ndio. Ndio.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa ukija ya 7 inasema maongeo ya enzi yake ya amani yatakuwa ya mwisho kamwe, si ndio?
Ndio.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na haki tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utaotenda hayo. Ukifafanua haya ndio utapata maana kamili ya kila mama mjamzito anabeba uhai kamili ndani ya tumbo la mama. Huu ni wito ambao Nabii Isaya ametabiri kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepata mtoto mwanamume.
Mwanamume.
Na uweza wa kifalme wa mtoto huyu utakuwa mabegani mwake. Maana yake nini, Grace? Kila mtu sasa anaanza kufikiri mtoto huyu ni wa namna gani?
Ndio.
Mtoto huyu atakuwa wa namna gani?
Ndio.
Ataweza kufanya nini? Ameshatabiriwa na vinywa vya manabii wengi.
Ndio.
Sasa anakuja kwetu kama mkombozi wa dunia. Na Isaya ndiyo anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume na uzao wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haishii hapo tu, ukienda mwanzo kabisa wakati Mariamu anapewa habari, anaelezwa hayo pia, utachukua mimba, utamzaa mtoto, na utamzaa mtoto mwanamume, sio mtoto, mtoto mwanamume, na utamvisha nguo za kitoto, utamwita jina lake Yesu.
Ndio. Ndio. Utamzaa. Ndio. Sawa sawa.
Ndiyo tafsiri na maana kamili ya wito wa Isaya kuhusu safari yake ya utabiri wa Yesu katika eneo hilo. Ndio tukafikiri kwamba kusema Kila mama mjamzito hubeba uhai wa binadamu kamili tumboni mwake.
Sasa mtoto huyo aliyekuwa kamili kabisa ndani ya tumbo la Mariamu.
Mm. Mm.
Kumbuka hapo Mariamu alibeba ujauzito
Mm.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kabisa kabisa.
Je, ingekuwa Mariamu wa sasa ingekuwaje hapo?
Mm. Sasa tunamleta Mariamu wa sasa hivi
Ndio.
ambaye mang'amuzi hayo, na jana nilikuwa kwenye kipindi cha nilikuwa na wewe kwenye kipindi cha Radio Maria, tukajadili kuhusu, na simu ilipigwa,
Ndio.
je, mtoto anayezaliwa bila baba ana baraka ya kimungu?
Ndio.
Sasa hiyo ndiyo tunajaribu kuhusianisha na swali lako kwamba Mariamu wa leo anapata nini?
Ndio.
Ujauzito.
Ujauzito. Nakumbuka Mariamu alikuwa mchumba wa mtu
Ndio.
na hawajafanya mahusiano kabisa.
Kitabu kinasema hawajakaribiana,
Ndio.
Hawajajuana.
Ndio.
Maana yake nini? Kwa kipindi cha sasa, kwa Mariamu wa leo ndio sasa tunatamani wawe na heshima ya kimungu ambayo alikuwa nayo Mariamu kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Na kwa Mariamu haikuwa na shida sana, shida ilikuja kwa Yosefu wa leo. Yosefu wa kale ilimpa tabu kwa kuwa pia alikuwa ni mwanaume anayeheshimu mila na desturi zilizo ndani ya tamaduni zake. Ndio maana akasema anafikiri kumwacha huyu mtu kwa siri.
Ndio.
Lakini baadaye ya kuoteshwa na malaika akaweza kumkubali. Sasa kwa Mariamu wa leo ni changamoto, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yetu ya sasa yamekuwa ya haraka, yamekuwa si ya haki, yamekuwa si ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima Mariamu wa leo angefikiri kwenda kumtoa ujauzito. Kwa nini? Ili ajitengenezee nafasi nzuri kwa mchumba wake.
Kwa mchumba wake. Bado tunaendelea, anasema kila mama anabeba baraka ya Mungu kwa kushiriki uumbaji pamoja na Mungu. Hivyo kila mama mjamzito ni mbarikiwa wa Mungu.
Ni jambo la msingi sana Grace, kwamba kila mama anabeba baraka ya Mungu kwa kushiriki au kumsaidia Mungu uumbaji.
Ndio.
Kwa maana hiyo umesema vizuri kwamba kila mama mjamzito ni mbarikiwa wa Mungu. Hii sasa unaweza ukasema vipi kuanzia mwanzo wa safari hii ambayo Mungu anampa heshima kubwa binadamu kumsaidia kuumba. Ni heshima kubwa sana na ya pekee ambayo binadamu anapewa na Mungu.
Ndio.
Sasa maana yake nini? Tunasema Monsinyori Makangalawe, si ndio?
Ndio.
Kutoka Mafinga. Yeye alihusianisha kati ya mwili wa mwanamke na tabernakulo, si ndio? Sasa hapa ndio una tumbo la mwanamke, ndio hapa unapata nafasi ya kuona hiyo kwamba kwanza lazima tumbo la mwanamke hili liwe ni tabernakulo, ndio utapata nafasi nzuri ya kuanza kuwa mbarikiwa wa Mungu.
Tumbo, tumbo.
Maana yake tumbo la mama ni tabernakulo. Tabernakulo ni wapi? Labda watazamaji wa TV Tumaini wanatazama makabila mengi, dini nyingi na madhehebu tofauti.
Ndio.
Lakini kwa sisi wa Katoliki tunafahamu tabernakulo ni patakatifu kabisa ambapo ndipo inawekwa Ekaristi takatifu inakaa pale. Ni mahala ambapo patakatifu kabisa. Kwa hiyo Mungu ameweka tumbo la mama kuwa ni sehemu ya safari mpya ya mtu mpya anapoanza. Kwa hiyo si sehemu ambayo mtu anaweza akaishika, akaiharibu.
Ndio.
Akaigusa, akaifanyia chochote kile. Ndiyo maana tunasema na umezungumza vyema kwamba kila mama mjamzito anapata baraka ya kimungu. Kila mama mjamzito anapata baraka ya kimungu. Achana na mama ambaye ana vijenzi vya kike.
Ndio.
Kuna mama ambaye ana vijenzi vya kike lakini ameukataa uzao.
Sawa sawa.
Na kuna mama ambaye ameupokea uzao. Akisha kubali kuwa mjamzito tu anapata baraka ya Mungu ya uumbaji.
Asante sana Kaikuta. Kumbe wanawake wote ni wabarikiwa wa Mungu na Mungu amewaumba kwa ajili ya kuendeleza uhai.
uhai. Naam.
Kwa maana hiyo basi, kumbe yafaa sana wawajibike wazazi hawa, baba na mama, wawajibike kushirikiana na Mungu kuleta uhai mpya duniani.
Kabisa.
Kwa ile tumbo la mwanamke lisiwe sehemu ya kuharibu haribu uhai,
Lisiwe machinjio, kwa sababu sehemu kubwa ya matumbo ya wamama wa sasa yamekuwa ni machinjio ya watoto wao.
Ehe.
Kwa nini? Kwa sababu mama huyu amekuwa ndiye muumini mzuri. Hivi ni muumini, tuseme muumini ni sahihi, sivyo? Muumini mzuri wa kutumia vitanzi, muumini mzuri wa kutumia vijiti, muumini mzuri wa kutumia vidonge, muumini mzuri wa kutumia sindano.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tumbo la mama ambalo ndio limefanywa kama ndio tabernakulo linakuwa tena si tabernakulo kama Mungu alivyoipa hiyo heshima.
Mm.
Kinachotokea ni nini?
Ndio.
Linageuka kuwa machinjio ambapo watoto wanaingia pale na kufa na kupoteza uhai wao. Wakati mwingine, dada Grace na watazamaji wanaotutazama hivi sasa, ni kwamba mama huyu anakuwa anatamani kuzaa,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini alishaharibu tumbo lake kipindi cha nyuma.
Tumbo lake. Ndio.
Anapokumbuka kutamani kuzaa, tumbo limekataa. Tumbo limekataa.
Na hao ndo walio wengi sasa wanahangaika.
Aha. Kwa nini tumbo linakataa? Tumbo linakataa kwa sababu Mungu ameweka kitanda kwa ajili ya mtu mpya anayeanza safari, na ni patakatifu tunapofananisha na tabernakulo, patakatifu.
Ndio. Ndio.
Hapawezi tena kuruhusu nguvu ya kimungu iingie pale ndani. Pamesha kuwa pachafu, hapafai tena.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu haruhusu tena uumbaji eneo lile. Kwa mtu huyu anapokuwa anaanza kukumbuka, anakumbuka kwa lugha ya mjini anasema anakumbuka kumekucha.
Mhm.
Aliukataa uzao kipindi kirefu nyuma, anakuja kukumbuka kumbe ninatakiwa niache alama ya mtoto duniani, natakiwa niache alama ya familia duniani. Na wakati huo tumbo limekataa, halitaki kujihusianisha na dhambi, haliruhusu.
Sawa sawa. Sasa hebu tumsikilize au tumsome Mzaburi. Alisema vizuri sana kwenye Zaburi ya 139 ule mstari wa 13 hadi 16.
Naam. Biblia ipo hapa na Grace.
Mzaburi naye alikuwa na habari njema.
Na Mzaburi
139
ndio
13 hadi 16.
13 hadi 16 inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Sikiliza vizuri mashairi ya Grace.
Ndio.
Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Mm-hmm.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Mkaikuta.
Naam.
Kwa Zaburi hii ya 139 mstari wa 13 hadi 16 uliyoisoma, tunakwenda mapumziko mafupi.
Ndio.
Tukirudi tutakuja kuielezea kuna mambo ya mtima, moyo, tutakuja kuelezea watazamaji wetu.
Sawa.
Haleluya, tumshangilie mtoto Wetu kazaliwa katika Bethlehemu ya Yuda. Twendeni sote tumwabudu, mtoto Yesu kazaliwa.
Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu cha heshima ya kuzaliwa.
Naam. Ndio.
Mkaikuta, mnakumbuka tumeishia wapi?
Tumejadili kuhusu Zaburi ya 136.
Ndio.
Kumradhi, 139 ambapo ndio tulipokoma hapo na tulisoma aya ya 13 mpaka ya 16. Hizo ndio tulizisoma.
Asante sana.
Naam.
Kumbe mzaburi anatukumbusha kwamba Mungu peke yake ndo anajua mwanzo wa uhai wetu.
Naam, kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, basi tuone Zaburi hii inasemaje?
Ndio.
Maanake kuna wengine yawezekana ndio wamefungua TV yao hivi sasa.
Sawa sawa.
Zaburi ya 139 aya ya 13 mpaka ya 16 inasema, maana wewe ndiye uliniumba mtima wangu,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndio.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Ya 15, mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Ya mwisho ambayo ni ya 16 inasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ndio. Ndio.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijaa bado.
Asante sana Mkaikuta.
Naam.
Naomba utuelezee maneno hayo, mtima wa moyo wangu. Kuna maneno mazito mazito hapo ambapo pengine mimi na mtazamaji hatujaelewa vizuri.
Ndio.
Tunaomba tufafanulie zaidi.
Sasa hii aya ya 13 inajipambanua vizuri kabisa kwamba maana wewe ndiye uliyeumba mtima wangu.
Ndio. Ndio.
Mtima tunazungumza ni lugha, lugha tofauti, moyo.
Ndio. Moyo, okay.
Sasa ukizungumza mtima umekwenda mbali sana.
Ndio.
Moyo wangu kadiri ya kabila.
Ndio.
Kabila lenu mnasema moyo ni nini?
Moyo.
Wachaga mna maneno magumu.
Moyo, sijui. Moyo.
Maana yake kila kabila, kila jamii ina namna ya kuipa heshima mtima.
Ndio. Mtima.
Wameweka neno mtima kwamba
Na nimekumbuka mtima kwetu tunaita mo.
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 Kwa hiyo nyinyi mmetoa tu ile yo, mmeweka mo.
Yo. Tukasema mo.
Sasa ndio hiyo inasemwa hapa kwenye aya ya 13, uliumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndio. Ndio.
Mungu ndiye aliyekuwa na kazi ya kumuunga huyu mtu mpya ndani ya tumbo la huyu mama.
Ndio.
Hakuna daktari yoyote anayeweza akatafsiri kukua kwa mtu ndani ya tumbo la mama, ila daktari anaweza akatafsiri afya ya mtoto aliye ndani ya tumbo la mama.
Ndio.
Anaongezekaje? Anakuwaje? Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Ndio uliniunga. Lakini pia sisi wana uhai pia tuna wimbo ambao tunapenda kuuimba sana kwa kudumisha uhai, na ndio umezungumzwa hapa kwenye aya ya 14.
Ndio.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Ya kutisha.
Nani anaweza akatafsiri kuumbwa kwangu? Nani anaweza akatafsiri chanzo changu mpaka nikaumbwa?
Mungu peke yake.
Sasa sisi wana uhai tuna wimbo pale tunaimba, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kwa nini tunasema hivyo? Tunapeleka shukrani na heshima kwa Mungu.
Ndio.
Mungu amefanya anavyofikiri anaweza kufanya, nikatokea nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Si kitu cha kawaida, kwa sababu ni mbegu ya baba na kijiyai cha mama vinaungana, Alafu Roho wa Mungu anaingia pale. Ghafla katika ukuaji wake kunatokea mnyambuliko wa mikono, miguu, kichwa. Ni jinsi ya ajabu ndiyo inayotokea hapo. Lakini pia mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri. Siri kubwa imefanyika ndani ya tumbo la mama. Maana yake unapojenga nyumba unachomeka mle katikati nondo ili upate lenta, unachomeka mle katikati matofali na mawe ili upate jamvi gumu.
Ndio.
Sasa hii mifupa imewekwa wekwaje ndani ya tumbo la mama kuchomekwa ili mtu aanze kutokea? Kumbe mifupa imezaliwa mule mule. Maana ndiyo hiyo tunasema mtu huyu ameumbwa kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo kwa mzaburi huyo sasa, dada Grace, ndiyo tunaweza kutafakari kuhusu hilo swali uliloniuliza kabla hatujakwenda mapumzikoni.
Ndio.
Ni Mungu pekee ndiyo mwenye kumjua kila binadamu kwa undani jinsi alivyo kutokana na tendo lake la uumbaji.
Ndio.
Ni Mungu pekee ndiye anayejua kumjua binadamu jinsi alivyo.
Peke yake. Sasa.
Mtu hawezi kukwambia nakujua, unamjuaje? Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuupokea uzao.
Ndio.
Jukumu letu ni kuuheshimu uzao, kuulinda, kuutetea na kuudumisha. Kama Mungu amekupa fursa na hadhi ya umama,
Ndio.
pokea kwa upendo.
Tena kwa upendo, ukarimu.
Msaidie Mungu kuumba. Ni jukumu lako.
Kwa hiyo hawa wanaoingilia kati kumshambulia huyu mtoto, basi wanakuwa wamemwingilia Mungu kwenye uumbaji wake.
Ndio. Ndio, ndio. Na katika hilo sasa ndio unakuja kuzungumza kwamba tendo lolote la kutoa mimba ni tendo la kuua mtoto anayekuwa tumboni mwa mama.
Kabisa.
Kwa sababu Mzaburi tumemsoma anazungumza vizuri kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ndio.
Kukazia hiyo ndio tunasema tendo lolote la kutoa mimba ni kumtoa mtoto, maana yake ni kuua. Ni tendo la kuua mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo la mama na aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haitoshi tu kusema hivyo, aliyeshirikisha pande tatu: baba, mama na Mungu.
Baba, mama, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo vitendo vya kutoa mimba ni vitendo vya kumuua mtoto. Unaua sehemu ya Mungu, unamuua baba, unamuua na mama.
Kama mama umeamua kwenda kutoa ujauzito wako mwenyewe, umeua sehemu ya nafsi yako, umeua sehemu ya mwili wako, umeua sehemu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Ukimsikiliza Mzaburi vizuri, baba ameua sehemu ya ubaba wake, ameua sehemu ya mwili wake, kwa sababu ukisoma kitabu vizuri kuna eneo fulani anasema watoto wote walioko katika, utapata uzao mkubwa kutoka kiuno chako.
Ndio.
Maana yake ndani ya kiuno changu kuna watoto wengi. Sasa unapoua maana yake unaua sehemu ya watoto wako. Lakini mwisho, kwa sababu tumesema ni utatu, mama, baba na Mungu, unaua heshima ya Mungu. Mungu amekupa heshima we mama uzae mtoto.
Ndio.
Unapotoa maana yake unaua ile heshima ya Mungu ambayo kimsingi Mungu mwenyewe ndiyo anaruhusu uumbaji kwako, na Mungu mwenyewe ndiye anaruhusu nafasi ya kuzaliwa mtu mpya ndani ya tumbo lako.
Haya, ndugu Mkaikuta, kwa nini kila binadamu anamshukuru Mungu kwa kuumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha?
Naam. Kwa nini kila binadamu anamshukuru Mungu kwa kuumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha? Kwa sababu moja. Ukisoma Yeremia 1 aya 5 inasema vizuri kabisa, kabla sijakuumba nalikujua,
Ndio.
Sawa sawa.
Kabla sijakuweka ndani ya tumbo la mama nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Ukielewa hiyo, maana yake lazima swali lako utapata majibu ya msingi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kila binadamu namshukuru Mungu kwa kuumbwa kwa namna ya pekee na ya kutisha?
Kuumbwa.
Kumbe ukiisoma Yeremia vizuri inakupa majibu. Kabla sijakuumba nalikujua. Ukitafakari unasema kumbe nilikuwepo kabla Mungu hajaniweka kwenye tumbo.
Ndio.
Labda kwa mfano sijakuwepo, nilikuwepo, lakini Mungu akasema niingie kwenye tumbo la mwanamke fulani. Na Mungu ndio anayesema na wewe, kabla sijakuumba nalikujua. Sasa ninakujua na kuweka wapi? Kwenye tumbo lipi? Hiyo ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Na Mungu hakuishia hapo tu. Mungu pia anasema binadamu ni tunda na fikra ya Mungu. Hebu tusomee ile Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sasa hapo
Kaikuta kitambaacho juu ya nchi maanake nini?
Naam. Ni swali la msingi sana Douglas, kwamba kitambaacho juu ya nchi,
Ndio.
Kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi, vyote vinavyoikanyaga ardhi hii ya ulimwengu ni mali kapewa binadamu kuvimiliki.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Sasa.
Kwa sababu yeye ndio amepewa umiliki wa dunia nzima, vyenye kushikika: maji, miti, wanyama, ndege, wadudu, mpaka fikra.
Ndio. Ndio.
Kwa nini fikra? Ndiyo maana kuna sayansi na teknolojia sasa, vinakuja vitu vipya. Mungu kupitia sayansi ana reveal watu kuweza kugundua mambo mbalimbali. Ugunduzi wote unaotokea ni mali ya binadamu. Sasa sayansi inaweza ikawa nzuri au ikawa mbaya, iko ndani ya dunia, ni mali ya binadamu.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndiyo tamati ya kipindi chetu cha Noeli na thamani ya uhai kwa mada ndogo ya heshima ya kuzaliwa. Ni mimi Grace Shayo, niliambatana na
Mimi naitwa Godfrey Mkaikuta, Mwoblate wa Kibenediktini.
karibu karibu tufungie kipindi chetu kwa sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.